Mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao aendeleza ufalme wake nchini Ujerumani baada ya kufanya show kubwa sana ya kihistoria usiku wa kuamkia leo, na show yake pia kuhudhuriwa na mwanadada Nicki Minaj ambaye unamwona hapo akiwa jukwaa moja na mwanamuziki Diamond Platnumz. Hii ni rekodi ya kwanza kwa mwanamuziki Diamond Platnumz ambayo ameendelea kuiweka kupitia wimbo wake wa Komasava ambao umeendelea kufanya vizuri zaidi ya nchi 120 mpaka sasa hivi, na kwa Ujerumani wimbo wa Komasava umeendelea kushika nafasi ya kwanza katika mtandao wa Spotify baada ya wimbo wake wa Komasava kuachia video yake takriban kama wiki moja hivi, na wimbo huu kupokelewa kwa ukubwa wa hali ya juu. Na pia wimbo huu kwa upande wa Jason Derulo ameendelea pia kupigia promo katika show zake mbalimbali ambazo ameendelea kuzifanya nchini Ufaransa. Na usiku wa kuamkia leo ni kwamba Jason Derulo amefanikiwa pia kuperform wimbo wa Komasava wa mwanamuziki Diamond Platnumz, wakati Diamond Platnumz yeye akikiwasha katika mji wa Berlin. Sasa Nicki Minaj alikuwa nchini Ujerumani katika shughuli zake mbalimbali, na hii imekuwa ni surprise ya kwanza kwa upande wa Nicki Minaj kumsurprise mwanamuziki Diamond Platnumz jukwani baada ya Nicki Minaj kuhudhuria show hiyo ya mwanamuziki Diamond Platnumz ambayo imefanyika katika mji wa Berlin. Na labda nikuambie tu kwa upande wa Diamond Platnumz, katika mji ambao anakubalika zaidi ni mji wa Ujerumani. Huwa anajaza mashabiki wengi sana. Na wiki iliyopita pia tuliona mji wa Barcelona ni kwamba Diamond Platnumz aliweza kufanya show kubwa sana ambayo iliweza kuvunja rekodi ya aina yake baada ya kujaza watu zaidi ya 80,000 kwenye show hiyo ambayo ilifanyika katika mji wa Barcelona, mji ambao makazi ya Messi, Lionel Messi, na tulishuhudia pia Diamond Platnumz akimchezesha Lionel Messi weekend iliyopita. Sasa usiku wa kuamkia leo ilikuwa ni zamu ya Nicki Minaj kuchezeshwa wimbo wa Komasava na mwanamuziki Diamond Platnumz katika mji wa Berlin. Kwa upande wa wasanii toka nchini Marekani ambao wamefurahishwa sana na wimbo wa Komasava, Chris Brown yeye alifanikiwa pia kufanyia challenge wimbo wa Komasava. Tuliona pia kwa upande wa Jason Derulo, yeye ameshirikishwa kabisa collaboration kubwa na mwanamuziki Diamond Platnumz wimbo wa Komasava. Lakini pia kwa upande wa Swae naye pia ni miongoni mwa marapa wa hip hop kutoka nchini Marekani ambao wamekoshwa na wimbo wa Komasava. Nicki Minaj anakuwa ni msanii wa nne kutoka nchini Marekani ambaye pia naye amekoshwa na wimbo wa Komasava wa mwanamuziki Diamond Platnumz na hatimaye kupanda jukwaa ambalo Diamond Platnumz alikuwa akiperform usiku wa kuamkia leo. Hii ilikuwa ni vibe ya aina yake kutoka kwa mashabiki mbalimbali ambao walikuwa wamehudhuria show ya mwanamuziki Diamond Platnumz ni katika mji wa Berlin. Hii ni mara nyingine Diamond Platnumz anapewa maua yake na mwanadada Nicki Minaj, rapa huyu kutoka nchini Marekani ambaye alitokea katika rebo ya Lil Wayne, lakini pia rebo ya Lil Wayne imefanikiwa pia kuzalisha vipaji vya wasanii wengi sana akiwemo rapa Drake pamoja na Nicki Minaj. Na Diamond Platnumz bado ameendelea kuweka kambi nje za nchi kuendelea kutengeneza hit song nyingine ambayo yatakwenda kuvunja rekodi ya aina yake, hususan kwa wasanii wa Nigeria. Naamini mpaka sasa hivi wameanza kumtambua Diamond Platnumz kwa namna ambavyo ameendelea kufanya uwekezaji mkubwa katika sanaa, na tutarajie tuzo nyingi, tuzo mbalimbali kutoka kwa Diamond Platnumz kwa mwaka 2024. Na kwa upande wa Marekani, video ya Komasava inashika nafasi ya pili kwenye mtandao wa Spotify. Video hii ambao Diamond Platnumz amemshirikisha Jason Derulo pamoja na Chley Nkosi na Khalil Harrison, wasanii toka South Africa. Video hii imeendelea kuwakosha wasanii wakubwa akiwemo Nicki Minaj pamoja na Chris Brown, lakini pia French Montana toka nchini Marekani, naye siku ya juzi pia alionekana kukoshwa na video hii.
Video hii ya Komasava mpaka sasa hivi imeendelea kufanya vizuri kadri siku zinavyozidi kutokana na ukubwa wa video hii ambayo ya mwaka 2024, lakini pia imekuwa na mapokezi makubwa kuliko video ya msanii yoyote ambayo imetoka hususan kwa mwezi huu wa saba. Tukiwa sasa hivi tupo mwezi wa nane, bado video hii imeendelea kufanya vizuri, lakini pia challenge mbalimbali zikiendelea kufanyika na wasanii mbalimbali, wasanii wakubwa toka nchini Marekani, lakini pia Jason Derulo akiendelea kuipromote nyimbo hii kupitia ukurasa wake wa Insta story, lakini pia kupitia show zake mbalimbali ambazo Jason Derulo ameendelea kuzifanya. Hii ndio sababu ambayo ilimfanya Nicki Minaj kupanda jukwani na kumsurprise mwanamuziki Diamond Platnumz. 2024 umekuwa ni mwaka ambao wenye mafanikio makubwa zaidi kwa mwanamuziki Diamond Platnumz baada ya kuachia wimbo wake wa Komasava tangu Januari mpaka huu ni mwezi wa nane, leo ikiwa ni tarehe 4 mwezi wa nane, hakuna wimbo wote ambao umeweza kufurukuta mbele ya wimbo wa Komasava kwa upande wa East Africa mpaka sasa hivi, licha ya wasanii wengi kupigana vikumbo na kuachia nyimbo, lakini bado hakuna msanii ambaye amevunja rekodi ya wimbo wa Komasava mpaka sasa hivi. Baadhi ya comment mbalimbali kwa upande wa Mwijaku anasema kwamba Mwambino, huu ni mwaka wako, hakuna msanii yeyote ambaye anakufikia kwa level ulionayo. Huo ni ujumbe wa DC Mwijaku ambaye ameenda pale kwenye ukurasa wa Diamond Platnumz ka comment kwamba kiukweli Simba Babalao, akasema kwamba Simba Babalao, lazima nikupe mawe yako kwa sababu hakuna msanii yoyote ambaye anakufikia kwa sasa hivi. Lakini pia kwa upande wa B Level B Chawa Promax anasema kwamba Lukuga umeshindikana, wewe ni baba yangu na kuheshimu. Huu ni ujumbe wa Baba Levo akimpongeza Diamond Platnumz namna ambavyo Nicki Minaj amemsurprise mwanamuziki Diamond Platnumz jukwani huko nchini Ujerumani katika mji wa Berlin. Diamond Platnumz kwa mwaka huu amekuwa ni mwanamuziki ambaye hakamatiki baada ya mashabiki wengi sana kutamani kuona Diamond Platnumz akiendelea kuchochea ule moto wake wa miaka yote. Ni hayo tu ambayo imejiri kwa siku ya leo, lakini kama bado huja subscribe hapo, unaweza ukasubscribe na ukabonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata notification. Unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na surprise ya mwanadada Nicki Minaj kupanda jukwaa la Diamond Platnumz baada ya kuperform wimbo huo wa Komasava kwenye moja kati ya klabu kubwa ambayo Diamond Platnumz alikuwa akiperform na Nicki Minaj alikuwemo kwenye hiyo klabu kwa mara ya kwanza usiku wa kuamkia leo, koshwa na wimbo wa Komasava wa Diamond Platnumz.